Wewe hutaki SAFANK TV? Basi mkao wa kula tunakuja, watu na uswahili wetu, watoto wa mjini, chocho tu chocho, ndo sisi. Tukikwambia huu ndo uswahili wetu, hatubabaiki wala hatuogopi wala hatuongopi ongopi. Uswahili tunao na tunatamba nao, bila kusahau jina la kipindi Eka Eka Uswahilini. Habari ya mjini ndo hiyo, we uogopi. Ni yule yule Suzi Bale, malikia wa Uswazi, na usiniulize niko wapi, niko Uswahilini. Hizi ni eka eka za Uswahilini. Ukitaka heka heka za Uswahilini, chocho tu chocho. Unaweza ukakuta watu wamekaa nane, ukajua watu wanakamatwa, wanapanga jambo la shughuli liende, kumbe watu wanakimbia waha, michakato ya hapa na pale ya hasa. Ukikuta mtu kakaa kwenye mwembe, unaweza ukasema huyu mtu labda hapa ndo kwake, kumbe mtu sio mwembe wake, mtu anakaa tu kwa kupiga chengesha zile za kwake, mradi muda upate kwenda, mua apate kupita, yeye mwenyewe akiwa yupo au hasa ipate kupita. Haya, unaona naye anaswampa yule hasa. Fanya pana kama unaona unaweza kusema pale kamati. Sio kamati, mama anauza sambusa yule. Mchana eka eka za Waswahili, waga sisi watu wa Waswahili hatupiki. Usitoke huko nyumbani kwako ukasema nenda kumtembelea dada nyumbani, utapata shida na familia yako. Bora ule ushibe nyumbani kwako, unapokuja kwa ndugu yako umekuja kutembea. Eka eka Uswahilini watu wengi watupiki. Visambusa, vikacholi sio shida zetu. Usiku na mume mwenyewe anaweza kalishwa chai na maharage, sio shida zetu. Kuja kwake usiku analala saa 4 saa 9 anaamka. Dereva daladala, twende tuone ndugu yangu. Mama sambusa, sambusa vipi? Nawaona ndugu zangu. Nawaona sambusa tatu. Binadamu kazi. Wewe bwana.
Maneno kausha damu.
Maneno kausha damu ndugu wangu. Fanya kama unaona kwenye mwembe wetu. Nawe chukua tano, nawe chukua tano ndugu wangu. Tatu zako mbili za semeni. Haya.
Tumefika bado moja.
Tano, bado moja.
Daidai siku na kausha damu.
Nimechanganyikiwa mama nani?
Kavurugwa kachumbari kila kitu.
Alafu sasa nimedabu pilipili kepa mbali, nikapata matatizo ya tena nikajikuta hospitali. Wanatembea wale watu. Mimi nataka nifanyaje vipi? Unajua nataka mimi nifanyaje? Nataka nipandikize kichwa. Kuna mtu nishampanga, nikimweka kile kichwa kama anajua kama sio kichwa changu, kwa maana nitachukua na dado na dado kwa naye. Tano bei gani? Hapo na maana shilingi. Sasa tena umekwenda biashara watu. Mama nani? Mbona muda mrefu uko hapa?
Haipo.
Unasemaje?
Kausha damu maneno.
Ina maana kwako ni saa ngapi?
Kwangu narudi usiku, najua hawapiti tena.
Nasikia watu sasa wako mnyadu kwa nyadu mpaka usiku.
Si ndio kama usiku tena akija namwambia mwanangu usiseme, kaa nje. Watoto watakapoanza shule na nitaanza kupeleka lazima. Sasa hizi watoto wako shule, nyumbani nafanya nini?
We dada we.
Si bora ndo nimekuja kukaa kwa mama sambusa hapa. Kimya nasubiria muda usogee niondoke.
Kapita mtu, kapita
Kapita mtu nunulie sambusa. Sio ushanunulia hapo tatu.
bado juisi hapo.
Bado juisi.
Mambo yanaenda. Na mume wako anakula saa ngapi?
Mambo lele lele. Mume wangu tena nyama robo.
Usiku.
Subiria usiku. Mtoto kunyango moja.
Wanamuita Semeni, mwanamke mwenye rangi yake moja, hana rangi nene kama ndizi mzuzu, mwanamke mpambanaji, mwanamke pia kwanza umependeza.
Hatari.
Haya, nimekuona masaa kama matatu napita narudi, nikasema ta eka eka
Kizibale, nimechoka kukaa nyumbani peke yangu, nimekuja hapa kurelax na mama Saidi.
stop. Semeni, huo ni uongo. Umechoka kukaa peke yako, una TV.
Nimechoka mimi tu na TV, nimechoka.
Jamani. Hapana, manake kuna ule kuchoka mambo. Huu ni uongo uongo, kuna vitu unavyovikwepa Semeni, zungumza, kuwa muwazi.
Kausha damu. Wote dosia hapa. Wale wale.
Leo online dada nadaiwa hela mchezo, leo vikoba upo. Kichwa changu
Mchezo unavyojua mimi online, kama umechelewesha unashushwa. Upande huu wewe unauonaje?
hiyo nayo mazito, kama hauna ndio changamoto, na alafu ndo unatakiwa ulipe mwisho saa 4 hailali.
Semeni gari inalala katikati ya njia.
Lakini naona hii bado mapema saa 7. Lakini wewe mategemeo yako mpaka saa 4 mwamala ushapata.
Uhakika nao. Nashukuru. Itakuwa shaka.
Haya, kikoba.
Hapo sasa.
Sema mimi na kikoba akina mbambamba, kikoba akina mambo mengi, mwenyewe nipo kwenye kikoba. Kikoba hata usipopeleka ni hela yako mwenyewe.
Hela yako
Sema mchezo asa.
Ila mchezo inasumbua, lakini
Kausha damu bana.
Hawaelewi na kausha damu. Hapo hawaelewi.
Momala anakuelewa.
kikoba mimi hakinisumbui.
Wala kikupi umauma za hapa na pale, wala kikupi joto.
Na hakuna tano.
Haya, unawaambia nini wapenzi wako au mashoga zako, mabefe wako, maneno mawili matatu.
Wasiwe na mikopo mingi. Kuwa na mkopo wako mmoja tu kwa afya yako. Basi. Au ukishindwa nanili kuna Kibubu. Bora ujiwekee kibubu usio na homa homa za jioni wala homa.
Sasa mwenzako mimi ndo kibubu sikiwezi, najibia mwenyewe. Nimekianza juzi kibubu kukiweka. Nimefika 10,000 juzi, nimechukua 3,000. Nikasema baadaye nitarudisha 5,000.
Kibubu cha kwenye simu, cha kwenye simu.
Ai mama, ndo kwenye simu fanya kama unaona ninapokuwepo kibanda kile pale cha Tigo Pesa tutaenda kutoa. Maana kibubu kama nipo kwenye safari kama mbali utarudi vipi Kinondoni kuja kuchukua?
Kwa hiyo bora ucheze mchezo, unajua kabisa kama hapa lazima nipeleke la mchezo. Ile nayo kidogo ina nanili. Kibubu na maana unajisumbua wewe mwenyewe, unaweza nitaika kesho.
Si ndio hivyo?
Nitaika kesho. Lakini ukiwa na mchezo ni lazima usumbue kichwa, upeleke hela ya watu.
Kichwa. Kwa hiyo hapo unasumbua kichwa. Semeni ungependeza hata moshi usikie. Hasa shikamoo. Haya ndio mambo eka heka uswahilini. Hatupoi, hatuboi. Na wala hatukomi, na wala hatukomi.
Hayakuboa, hayakuboa.
Mikopo tunayo na tunatamba nayo. Unaambiwa kama unaogopa mikopo wewe sio mtoto wa kimjini mjini.
Na akili haichanganuki.
Na kwanza kila mtu lazima unakaa mkopo mmoja unajibusti kwanza, mimi mtoto wa mjini.
Akili fanye kazi.
Semeni sio kaniambia umeenda kiatu chako dukani. Mimi mwenyewe nguvu ya buku. Fanya kama unaona.
Nguvu ya buku.
Nguvu ya buku. Jana akapita, leo nimemwambia kaa, yaani leo usipite kabisa, usijisumbue.
Sio shida zao.
Habari ya mjini ndio mama nani sambusa zangu na tena.
Chenji yako sasa.
Haya.
Sibale, asante.
Ama nimeongea maneno mengi na ndugu zangu.
Asante, tunashukuru.
Mama biashara yako.
Hivyo hivyo mdogo mdogo Mungu anasaidia.
Sasa mimi kama watu wanakimbia mikopo na kuja kujibanza hapo. Wanapochukua sambusa vipi upande wako?
Ah, shoga zangu hao sio shida zao.
Wanakulipa.
Watakimbia mikopo akisio mia sambusa.
Na hata hivyo, yani hawa wanakula, walipaji ni wapita njia. Sasa wewe umeona mimi nilipokuja tu nimewalipia mie.
Hawa kwanza hawa wanakaa huko pembeni wakaona tuende barabarani. Kwa kutoka mtume kauombea.
Kauombea.
Kwa hiyo wamekaa hapo kwa sababu chupa ya soda.
Kauombea dada.
No.
Anafika tu chupa ya soda imeangusha.
Sasa mwisho wa siku wanaume watabadilisha njia, utafanya biashara.
Sambusa. Sio kweli, hii njia kubwa hii.
Njia panda hiyo, usimuona kona hiyo. Watu wakishaona wale watu wanabadilisha njia, au mtu alifanya kama anaongea na simu.
Lazima, lakini lazima haikosi, haikosi.
Kaka, yeye yuko busy tu.
Haya, sio shida zao.
Wewe ugandi.
Sio shida zao.
Ah, mama ngoja mimi nikafanya. Hapa tena tukishajaa watatujua kama tuko mimi nitafute chimbo langu, kila mtu na chimbo lake.
Mchawi Pepsi.
Mimi naelekea mbele. Mdogo wangu, ndugu zangu nimewakuta. Miguu yako bado kama miguu ipo.
Angalia kama mguu ipo eh.
Nasema na ndugu zangu tunajifichaga hasa wamekaa wapi leo?
Leo hapa hawajapita.
Hawajapita kabisa.
Wala sijawaona. Wote wamepita.
Leo hawajapita ndugu zangu tunajifichaga hasa.
Angalia miguu ya kuku.
Haya ndio tuongozeane. Miguu mambo vipi?
Miguu mitatu hapo, mguu mitatu.
Bei yetu, bei yetu, bei yetu ya dabo. Bei yetu ya dabo. Nimetoka miguu mimi na kichwa kimoja. Pale na sambusa zangu.
Nipe kichwa moja.
Bei yetu si unaijua lakini kuna watu wa kuongopea ongopea bei za kwetu sisi, watu wa uongo uongo.
Leta mtoto. Au naweka kwenye sambusa?
Nakanipika kwenye sambusa. Basi au chimbo washalijua watu wa hasa. Itakuwa hivyo hivyo ndio maana leo hajaja. Na mimi nifungie nipate kuondoka. Mama fanya hivi.
Ah.
Mpaka leo watu wameondoka hapa.
Subiri sasa kwanza.
Subiri tena unajua kunikuta mimi wewe hela hasa utawapa wewe.
Ah, nitawapa mimi, sina hela.
Asubutu. Wewe mwenyewe mpaka dakika mambo unaona. Sio kawaida. Siko tunamalizaga sisi hapa wakipita ndugu zetu kaka nani?
Nachukua nini hiki?
Miguu bwana.
Mtume.
Tutachukulia kingine. Kikubwa kikubwa. Fanya hivi.
Hiki si kikubwa.
Subiri.
Unatia na nini?
Hivi sija kwa pilipili kila kitu iko huko.
Pilipili. Oh, leta pilipili. Kachumbari.
Kachumbari sitaki. Si umeona mambo yote hapo. Shoga yangu. Naongeza mfuko mwingine mtu asijue kama nimechukua miguu ya kuku.
Leta ungeweka na niki ungesema
Nani akipita muongopee kidali. Hela hiyo sina. Akipita nani mwambie sisi kachukua nini, mwambie sisi kachukua hapa ni kidali.
kidari.
Mwambie kachukua kidali. Uongo uongo tena.
Tunajua Suzi hawezi kula miguu.
Sio shida zake. Akija mwambie shoga kachukua kidali. Usiazue mtoto nakujuaga lopolopo. Ulikuwa na mimi Suzi Bale Malikia wa Uswazi kwenye Hekaheka za Uswahilini ndani ya Safanki TV.